Kugawa hivi vifaa kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya katika wilaya yetu ya Musoma, halmashauri ya wilaya ya Musoma. Kama mnakumbuka, wiki mbili zilizopita niligawa kwa manispaa ya Musoma na wananchi wamefurahia sana. Kama tulivyoahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutaboresha afya ya Watanzania kwa kuongeza vifaa tiba. Huo ndio utekelezaji wa msingi. Kama unafahamu, mwaka 2015, 16, 17 tulikuwa na bilioni 31, 35 kwa ajili ya vifaa tiba. Sasa hivi tunatoa bilioni 251, inafika mpaka bilioni 261 kwa ajili ya kuboresha vifaa tiba na dawa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba, lengo la serikali ni kwamba mwananchi akifika kituo cha afya apate huduma nzuri, kwa sababu afya tunajua ni uchumi. Wananchi wenye afya watakuwa na afya njema, watafanya kazi kwa wakati mzuri. Ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, halmashauri hasa vituo vya afya vinapaswa kuvitunza hivi vitu. Nimetembelea mimi hospitali yangu ya mkoa hapa, wanasema iko kwa rasi, lakini iko kwangu kwa sababu iko katika mamlaka yangu. Usimamizi ndio uko kule. Unakuta ikishuka si kule kwetu tuna tabia ya kupamba. Ukiwa na nguo nyeupe kama hii unabadilisha rangi, inakuwa kama yule mzee wangu pale, unaona hiyo? Kwa hiyo nimepita hospitali ya mkoa, shuka hizi nyeupe kweli kweli zimebadilika rangi, huwezi kujua rangi yake nini. Watu wa vituo vya afya, kama nguo za kwenu hazifubai, kwa nini za hospitali zifubai? Mkajifikirie. Usafi ni asili. Nasikia ndugu zangu, ni asili. Kwa hiyo mjitahidi viwe safi na mvitunze vizuri. Mimi nitakuwa natembelea huko, nikikuta kwamba hali iko hivi hivi kama nilivyokuta hospitali ya mkoa, siku anakuja naibu waziri wanavificha. Kwa hiyo nikute viwe visafi. Toa afya. VMO.
Naam.
Kaza kamba. Kama una kwaya unasema. Sawa bana. Usicheke. Ukiwa administrator, hata ukiwa mdogo namna hii, you have to exercise your power. That's your role. Unasikia hapa? Kwa hiyo hiyo ni moja. La pili, vitanda. Nimepita dispensary moja vimewekwa nje vinanyeshewa na mvua. Kwa hiyo mvitunze pia. Hivi ni hela nyingi. Tuvitunze vikae vizuri. Naomba nilisemee la Mwiringo. Imekaa kwa muda mrefu, watu wameandika barua mpaka kwa waziri mkuu kwamba hiki kituo kwa nini hakifunguliwi. Mkurugenzi, kwenye watu wapya walioajiriwa nimeangalia Musoma tumepata. Upange watu kule, waanzie kule kule. Hadithi kwamba bado haijasajiliwa hiyo baadaye. Naomba uwasilishe barua uliomba usajili ili mimi niwasiliane na watu wa wizara. Tunakwama wapi katika kuidhinisha? Tumeshajenga, kwa nini barua ya kukaa tu siku moja mtu ikae mwezi? Ulete hiyo nakala mimi niweze kuwauliza kwa nini usajili hauji haraka. Vituo vya afya vinatakiwa viwe mfano. Nasikia ndugu zangu, tunahubiri mfano ni vituo vya afya. Sasa kama unafika kituo cha afya hakuna nani, hakuna choo, na sisi wote tuko hapa Mkurugenzi yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, tendaji wa kijiji yupo, wakata yupo, mtu wa afya wa kata yupo. Kuna bwana afya wa kwenye kata. Wanafanya nini? Hatuhitaji watu wa namna hiyo, watu wanatafuta kazi. Siasa wao sijui wananchi wanasema sijui nini. Umeshawahi kuja kwamba wananchi wamegoma? Ofisini kwangu kuna mtu ameshawahi kuja? Mimi nikashindwa kufika huko. Na mimi hapa wakuu wa idara wapo. Mfanye kazi.
Msilalelale. Kuna kauzembe uzembe kwa sababu kuna periphery and center kama mnafahamu. Kule ni periphery, nyewe mnakaa huku center. Hamjui nini kinaendelea huko. Hili ni tatizo sana. Tatizo sana. Kwa hiyo mkajipange vizuri. Sio hiyo tu, sio afya tu, elimu, maji, kilimo. Kama mkulima anakuja kwa DC anasema anataka dawa, anatakiwa aanze kule kwenye serikali ya kijiji, mtendaji wa kata, tarafa, kurugenzi, ndio aje kwangu. Lakini watu wote wananyoka huku kule kwangu. Maana yake ni kwamba hapa katikati nyinyi hamfanyi kazi yenu vizuri. Nasikia ndugu zangu, afisa utumishi. Yuko wapi afisa utumishi? Upo bana? Au una chaka? Wewe tumekuleta ili ubadilishe hii halmashauri. Yaani sio kwamba umekuja tu kwa bahati mbaya tu. We need change. Hasa vijijini huko. Serikali za vijiji zile ni za kwenu na mkurugenzi. Mfanye maamuzi. Unakuta mtendaji amechoka, bado yuko tu mnamhifadhi. Hana impact. Bado tu mnamhifadhi. Kafanye review. Hapa kuna watu walikuwa wanajiandikia, mtu hayupo kazini, mtu anamsainia mwezi mzima. Sisi tuna taarifa. Abdul nani yuko wapi? Idara nani? Anaitwa nani?
Idara ipi? Idara gani?
Kuna Abdul nani hapa?
Abdulatif.
Abdul Latif yuko wapi?
Msafiri.
Amesafiri. Alikuwa anasainisha watu hapa. Hawapo lakini yeye anasaini. Sikia mkurugenzi, tunafahamu sisi. Tutamfukuza. Haiwezekani mtu anakaa nyumbani wewe unamsainia tu. Huu ni wizi. Huu ni wizi ambao tunausema. Unasikia ndugu zangu? Ukiwa mkuu wa idara, simamia ya kwako. Sawa jamani? Simamia ya kwako. Wewe una shida gani kusimamia? Kuna taratibu zipo tu, lakini umetulia. Kwa hiyo na ukikaimishwa, kwa mfano unakaimu kwa muda, mfanye maamuzi. Sio ukiambia mimi nikiachiwa, mimi sasa hizi nimeachiwa mkoani hapa, nimeshafanya maamuzi mengi. Hata sijamuuliza bosi. Si nimepewa? Kwa hiyo sio ukipewa maamuzi, ukikaa mezani unafanya na maamuzi. Na sio kwamba kila faili lazima upige simu. Mfanye maamuzi. Maamuzi. Kukaimisha sio kukalia tu. Kuna very critical things. Mfanye maamuzi. Hii halmashauri maamuzi ni shida hii. Nisikia ndugu zangu, ni shida. Na nyie ni wakuu wa idara. Mkikwama kufanya maamuzi njoo unione. Haiwezekani tunakaa tu. Kwenda kule vijijini kuangalia michango ya elimu ni mpaka DC aende. Ni kazi yetu, sio kazi ya kwangu. Kazi yangu kubwa ni ulinzi na usalama. Watu wakipigana huko, sio nyumba zinachoma, hii ndio ya kwangu, naulizwa. Lakini sio ya ushuru, sio nini, zote ni za kwenu. Unasikia ndugu zangu? Yaani mimi naenda kwenye mwalo nakuta lori limejaa magunia ya nani ya dagaa, haijalipiwa ushuru. Lakini mtendaji si yupo kule. Mwenyekiti wa kijiji yupo. Ushuru ni wa nani? Halmashauri yake. Mfanye maamuzi, mkasimamie, mkafanye kazi. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake muhimu wa kutusaidia katika vifaa vya afya. Ninaamini 2020 na 2019 tutaulizwa mmefanya nini? Unasikia ndugu zangu? CCM tutaulizwa mmefanya nini? Kwenye afya tutasema hiki hapa. Madarasa tutasema nini?
Tusipotekeleza, wale wananchi watauliza, yeye hamjui madhara ya upinzani. Unasikia ndugu zangu? Hamjawahi kuona madhara ya halmashauri kuchukuliwa na upinzani. Wapinzani watatuuliza, mliahidi elimu bora, madarasa yako hapo yanakaa chini, tumeshindwa kusimamia tu. Hebu niambie, kwenye SMT mwahi kukaa lini mkasema leo tunaenda kuhamasisha ujenzi wa darasa, kwa mnagawa zile kata kwa idara? Lini mwahi kupanga kwenda? Mnachukua gari moja, hata hilo la wagonjwa mnaenda nalo, mnakata hizo kata kwa vipisi. Sio lazima mimi nifike, mimi naenda yale maeneo magumu, lakini hamna kitu hapa. Mtoto natamani nibebe hiyo ofisi nitupe kule, kwa sababu tumebaki tu huku mjini. Mtu wa uvuvi yuko hapa? Afisa uvuvi yuko ofisini, yuko field. Huyo yuko tu, mimi sijui kama anafanyaga nini hapa halmashauri. Huko Musoma vijijini ndio uvuvi haramu umeshamiri hivi sasa. Wakuu wa afisa utumishi na watu wengine wa idara ya uvuvi, kuna wale watu wako mle mle kila siku wapo, wao wanaenda kuchukua hela za rushwa kwa wavuvi haramu. Na si halmashauri tunataka tupate mapato, tujenge madarasa, tutoze ushuru kwenye samaki. Lakini samaki zote zinasafirishwa usiku. Mwenyekiti wa kijiji anafahamu, afisa uvuvi anafahamu, sio afisa uvuvi, sio wa kata, wote wapo. Sasa Mheshimiwa Rais jana amesema ukisikia kuna kokoro kwenye kijiji, we kamata serikali yote ya kijiji, mwenyekiti na nani. Mimi hapana, mimi naanza na hapa, kwa sababu huyu wa hapa anaacha majukumu yake, anataka DC afanye majukumu ya kwake. Kwa hiyo mpe salamu mkurugenzi, mpe salamu, sawa eh? Tumeleana kwa muda mrefu, inatosha. Sawa ndugu zangu? Hata maombi gani mpige nini sijui nini, kesho tu mimi nafahamu katika maisha yangu mimi siogopi. Sasa ndugu zangu, sina woga wowote, mkafanye kazi. Baada ya kusema mimi nashukuru sana mtu wa maji kule Chitare. Chitare nini? Makojo. Mradi umeisha, maji yuko wapi? Hayupo. Si fedha zilikuwepo?
Alikuwepo.
Fedha si zipo mkurugenzi bado?
Majibu sahihi atakuwa nayo yeye, alikuwepo
Majibu sahihi anayo huyo mwingine, ndio yale yale.
Mkurugenzi, naomba nisaidie. Injinia huyu hapo.
Engineer.
Kazi yake?
Tuambie Chitare maji vipi bwana? Inaendelea? Unaisha lini? Mwanzoni mlisema kwamba hamna hela. Hela zipo tangu mwezi wa 6. Niliuliza kwa nini fedha zinatumika, kwa sema ni mradi wa Chitare. Ni kweli? Lakini mpaka leo pate taarifa bana. Wewe mara ya mwisho umeenda lini? Wiki mbili zilizopita. Status? Ah bwana, acha bana. Mwaka jana mliniambia 55%. Kwa hiyo ni 10% tu imeongezeka. Kwa nini? Na hela zilikuwepo account. Kandarasi yuko site. Mwambie kesho saa 2 aje. Sawa bana. Kama ameshindwa kazi aondoke. Jamani, nawatakia kazi njema.
Mheshimiwa,
Ehe.
samahani mheshimiwa, naitwa Mwita, mimi ni mwanasheria. Kuna jambo tulikuomba, ulikuwa umeanza kutusaidia majadiliano na wenzetu wa manispaa. Tuna shida ya ambulance kwenye maeneo yetu ya kule vijijini. Magari yetu haya hayafikiki kule. Sasa wenzetu walikuwa wamekubali tuwape hii hapa kwa sababu ya wao wako kwenye lami, watupe hardtop moja.
Sasa ule mchakato tulikuomba wewe utusaidie kwa ajili ya majadiliano.
Hamjaniletea. Tuliongea tu barabarani hivi hivi. Umenielewa? Unaniletea mimi government work on papers. Umeelewa ndugu zangu? Wewe niandikie tu, halmashauri zote ni za kwangu.
Sawa sawa mheshimiwa.
Umeshanielewa? Lakini matumizi bora. Nimepita humo, mengine hayo hayana hata mifuniko matenki. Si kweli? Matumizi haya, hii hapa inakaa hapa, angalia ilivyo. Nilikuwa nimeangalia, sijui kwa nini nimesahau. Wewe iangalie tu hapa. Hata kuoshaosha tu. Alafu hii halmashauri kila siku ukifika saa 5 watu wanasaini hapa mlangoni. Kuna nini hapa?
Wageni.
Ni wageni. Lingine mkurugenzi, upandaji miti. Nimeletewa kwamba kila kaya, sijui kijiji, sijui mtaa. Mimi nataka nione miti, sio maneno yale ya kwenye barua. Kwa mimi nafika Mgango, miti iko 2000 hii hapa. Tunapanda. Sio kazi yako, sio kununua miti. Kazi yako ni kubeba miti, mwananchi ananunua. Wewe unatafuta miti humu, unasema hii hapa, unapeleka kijiji cha Mgango. Kila mti shilingi, unasema shilingi 300. Umeshanielewa? Mwananchi kazi yake ni kununua. Mi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mwananchi anunua ule mti kupitia serikali ya kijiji. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba miti imefanya nini? Lakini ukisema tu si miti ipo, si nini, tunaenda kupanda si miti 15,000, si nini, ya mwaka jana iko wapi? Sasa tunataka tuone impact. Mimi nitakuwa natembelea kwamba mti huu hapa kicha Mgango tumepanda hii hapa. Yaani hiyo unatakiwa, hiyo ni kazi yako. Kuhakikisha kwamba miti yote hii inapatikana inafika kule. Ukisema mwananchi apande alafu hana miti, anapanda wapi? Si uongo huo? Ni utapeli huo. Sawa bana. Ameleta barua ile mtu wa nani, nikamwambia hii hapana hii. Nenda kairekebisha. Mheshimiwa Diwani, sema neno moja bana kwa mimi, wewe ndio mwanasiasa humu nimekuona. Rufumbo hizo
Mkuu, tulikuwa tunaomba na mkurugenzi ashukuru.
hamna mwanasiasa. Mwenyekiti wa halmashauri?
Naomba mkurugenzi ashukuru pia na baadhi ya madaktari.
Mwenyekiti wa halmashauri hamjamwalika. Yaani kwenye event kama hizi mwenyekiti wa halmashauri lazima awepo. Kwa sababu ndio mwanasiasa. Unaelewa ndugu zangu? Bwana, naomba mtafute mhoji pia. Sawa ndugu zangu? Hizi ni siasa hizi. Mimi fikiri ni Rufumbo bana, nime Basi bana.
Naomba mkurugenzi ashukuru na baadhi ya madaktari baada ya kupokea msaada.
Haya mkurugenzi. Haya, hapa utawahoji madaktari,
Madaktari wawili tu na mkurugenzi.
mkurugenzi na waliopokea, na mngepata na raia.